Bwana Yesu asifiwe na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. So kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusu maombi ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kumwomba Mungu. Huwa walio wengi sana huwa wanakuwa wanamuomba Mungu, like huwa wanakuwa wanamuomba Mungu, Mungu nataka na mimi niwe nitabiri, nipatie ile karama ya kutabiri, nipatie karama ya kunena kwa lugha, nipatie karama ile ya kuona. Wengi huwa wanakuwa wanalilia hivyo vitu. Yaani lakini nao pia wako wanaonyeshewa au nao pia wako wanatabiri au kunena kwa lugha. Huwa zaidi sana kwa vijana huwa wanakuwa wanalilia hizo karama sana. Zaidi sana kwa vijana huwa wanakuwa wanalilia hizo karama sana. Mungu mimi nataka niwe mtu fulani. Mungu mimi nataka unipatie hiki. Mungu mimi nataka unipatie hiki kitu. Yaani like na sijui yaani wasijui kama wao wanakuwa wanaangalia kwa wengine, akishaona mwenzake hakuna karama fulani, hakuna karama fulani, anakwenda mbele za Mungu. Mungu mimi nataka ile karama, Mungu mimi nataka hiki. Bwana Yesu atuhurumie. Sijasema eti ni vibaya kumwomba Mungu, but so like ila tu kwa kitu ambacho ningetaka kusema, maombi mazuri ya kumwomba Mungu ni kama haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Maombi mazuri ya kumwomba Mungu ni kama haya. Na ukijikuta ndani ya haya maneno ambayo nitakwenda kuiongea, ufanye ile hatua ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu unitengeneze. Achana kwanza na yote, kwanza kuomba Mungu nipatie karama fulani, Mungu nipatie karama fulani. Tuachane kwanza na yote kwa maana yote tutazidishiwa tukishakuwa tunayafanya haya maombi ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Like nitakwenda kusoma katika kitabu cha Mithali 6 mstari wa 16 na ndio tunaendelea hadi ku 17. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kusoma kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, navyo viko saba vilivyo machukizo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumesikia kwamba kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia, which means kuna vitu ambavyo Mungu anavichukia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ili sisi ili tukue na hizo karama au like ili ukuwe na vitu ambavyo unavyotaka ukuwe navyo, like inabidi hivi vitu sita ambavyo Mungu anavichukia tuvitie kando, which means tuvitoe ndani yetu, tuvitie kando ili tupate kwenda kufanya, ili tupate kwenda kumpendeza Mungu. Kwa maana tumesikia hapa kuna vitu sita ambavyo Bwana anavichukia. Bwana Yesu asifiwe. So nashuka ku 17. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunashuka nashuka tena kidogo. Moyo uwazao mawazo mabaya, ulimi unenao samahani na okay, miguu iliyokuwa mepesi kukimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nilikuwa sioni sawa. Kama kisa ambavyo tulivyosoma hapo kwa 17 hapo inasema eti macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyokuwa na hatia. Tukishuka hapa chini nako ku 18 hapo inaposema moyo uwazao mawazo mabaya na miguu iliyokuwa mepesi kukimbilia maovu. Bwana Yesu asifiwe. So ikiwa kama tumeshasoma ya yote, lakini tushakia kujiangalia, mimi niko hivi, mimi niko na kiburi ndani yangu, which means maombi ambayo inapasha sisi tumuombe Mungu, maombi ya kumpendeza Mungu, inatubidi sisi tumwambie Mungu atutengeneze. Bwana Yesu atusaidie sana. So kwa sababu mimi naweza kaenda kwamba Mungu nipatie hiki kitu, nikawa na kiburi, hata kile kitu ambacho Mungu atanipatishia akitaheshimika hata ndani ya watu, hata Mungu mwenyewe pia. Waza, yani watu wenyewe tu hata mdharau Mungu ambaye yuko ndani yangu, kwa maana wanajua like because wanajua tabia yangu, yule msichana anakuwa na kiburi, yule msichana anakuwa na dharau, vile anakuwa namuomba Mungu ni mapepo. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie sana. So like najua kweli dada zangu na kaka zangu mnaweza mko wahubiri wazuri. Yes, lakini tukishaenda kwa hali za tabia zetu sisi vijana, za tabia zetu, matendo yetu, tukishakia jikuta tuko ndani ya haya ambayo nimekwenda kuyataja hapa, Lakini inatubidi kwanza si tustope kwanza kuhubiri ili twende mbele za Mungu, tumwambie Mungu atutengeneze. Lakini kinachohuzunisha vijana wengi sana wana hivyo, yani wanalilia tu karama karama, wengine wahubiri, lakini unakia kuta wale ambao kuna hubiri tena ndio watu ambao tena wamejaa tena viburi na dharau. Bwana Yesu atuhurumie sana. So kama jinsi ambavyo ninavyosema, kuna vitu sita ambavyo Bwana anavyovipenda ili sisi tumpendeze Mungu, ili sisi tumpendeze Mungu, like ili umpendeze Mungu, lakini inabidi kwanza tumwambie Mungu atutengeneze ili tupate hizo karama za rohoni, because Biblia pia inasema zitakeni sana karama za rohoni ili sisi tukue nazo zipate kutenda kazi ndani yetu kule, na watu kule wapate kwenda kuzipokea, waseme kweli huyu mtoto kweli ana Mungu. Inabidi kwanza tumnyenyekee mbele za Mungu, tumwambie Mungu atutengeneze kwanza. Akishatutengeneza Mungu, akitutengeneza kama jinsi atakavyo, like akitutengeneza Mungu ndivyo haya yote sasa makarama na mengineyo Mungu mwenyewe atayaweka ndani yetu, kwa maana amekwisha kututengeneza na atakuwa anatupatia vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe kwanza hatukumuomba, atakuwa anaviweka ndani yetu, kwa maana amejua, kwa sababu ameshaona, ameshatutengeneza, like ameshatutengeneza, yani ushakuwa kama chombo kisafi, amekwisha kutengeneza. Lakini kinachohuzunisha vijana wengi sana wanalijia hii hali ya kutabiri, kunena kwa lugha, lakini ushakia kutazama kwa tabia zao ni chafu, kwa yani kauli zao ni chafu. Lakini unakia kuta mtu ndio kuna tabiri kwenye chumba cha maombi, akishatoka hapo, lakini unakuta neno ambalo kuna toa mkinywa, hakuna toa matusi. Bwana Yesu atuhurumie. Tusi hakuna ongea na mtu kusimu, anaanza kumtukana mtu kusimu. Bwana Yesu atuhurumie. Na mtu alitoka mchumba, yani alitoka maombi, alikuwa na tabiri, alikuwa anaenda kwa roho, lakini tu kutoka tu ashamaliza kazi yake, anarudia tena yale yale mambo, kutukana watoto ndio kwanza, mkinywa yake mnatoka tu matusi tu. Bwana Yesu atuhurumie. Akiongea kusimu mtu akishamsirikisha matusi tu ndio inatoka mkinywa chake. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Hata ile karama itaheshimika na wanani ndio ataheshimu. Yani like na wana, yani wanani hata pia hata watasema tule fulani kweli hakuna Mungu. Yani angalau hata watu pia, yani angalau pia watu waone Mungu ndani yako, lakini wanachokiona ndani yako ni like wanachokiona ndani yako ni zile tabia chafu, lakini hali ambazo hazimpendezi Mungu. Yani zile tabia ambazo Mungu hazitaki. Zile tabia ambazo Mungu hazitaki ndio watu tena wanaziona tena ndani yetu sisi mabinti wa Kikristo au vijana wa Kikristo. Bwana Yesu atuhurumie. Vijana wenzangu, inatubidi kwanza tuachane na yote kwanza, karama manini nini tuviache kwanza, tuvitie vyote kando, tunyenyekee kwanza mbele za Mungu. Mungu nitengeneze, utazame mimi niko na kiburi, niko na dharau, yani lakini niko mtu ambaye hata naweza nikakwenda mbele zako nikishatoka tu maombi tu, niko kwanza, lakini niko kwanza kutembelea mambo ambayo yasiyofaa, niko kwanza kutembelea mambo ambayo ni maovu. Mungu nitengeneze, unifanye kuwa chombo kisafi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Like, au Bwana Yesu asifiwe. So lakini kinachohuzunisha sana vijana wengi sana hatuko hivyo. Yaani hata ile mawazo hayako hata ndani yetu. Tuko watu ambao tu tunapenda tu na mimi nikuwe mhubiri, na mimi nikuwe mtabiri, na mimi nikuwe hivi. Lakini ile kwanza hali kwanza kujiangalia jinsi tunavyoishi na familia zetu. Je, wanamuona Mungu ndani yetu? Bwana Yesu asifiwe. Katika tabia zetu, je, wanamuona Mungu ndani yetu? Yaani like hata mtu tu atakunena mabaya, lakini tu tabia zako zikushuhudie mbele za Mungu. Matendo yako yakushuhudie mbele za Mungu. Lakini wale wengi sana Bertha hakuna ubiri hapa, osho sangwa hapo. Mungu Baba ni huruma tu. Bertha anahubiri hapa. Ufike kule kwa anapoishi au tu like yani tu so like yani umpeleleze tu kwa watu ambao wanaomzunguka, umpeleleze tu. Usikie tabia yake. Ocho mwana au utano. Huyo msichana, usimwone hivyo. Usimwone tu na Biblia, yani usimwone tu ni mtoto mtulivu. Banaanza kusema inkile shitokyo. Bwana Yesu aturumie. Ocho mwana, to muone hivyo. Usimuone, yani mtoto usimuone hivyo. Akishasema eti akuchambe, utamsahau kama ni Mkristo. Akisha kuonyesha hali, yani akisha kuonyesha tabia yake, utamsahau kama ni yule ambaye alikuwa anatabiri. Bwana Yesu aturumie. Yaani vijana wenzangu, ukishajitamani mimi niko mtu ambaye niko na kiburi na kwa nasema bongo sana, lakini ile sisi kunyenyekea mbele za Mungu, yani unaacha kwanza kupiga kwanza hatua.
Yani usiwe wa kwanza kupiga hatua, like usiwe wa kwanza kupiga hatua kabla Mungu hajakwambia eti tembea. Bwana Yesu aturumie. Lakini vijana wengi sana tuko wa kwanza kupiga hatua na Mungu aje atuambie eti sisi tupige hatua. Ni kitu ambacho hakipendezi. Ni kitu ambacho hakipendezi. Like hakuna, like hata tushenda tu kwa hali ya mwili, hakuna mtu ambaye anaweza akatembea bila hata ruhusa ya babake. Lakini mbele za Mungu tuko napiga hatua bila ruhusa ya Mungu, bila Mungu kutuambia eti sisi tupige hatua. Na huku tukishangalia tabia zetu hazimpendezi Mungu, tuko wa kwanza kusema bongo, kusengenyana, yani kupanda mbegu, like yani kupanda mbegu mbaya ndani ya watu wengine. Like yani unaenda kusengenya mwenzako, unaenda kupeleka habari kuu ya uongo huko wengine pia, yani tuko kwanza kutenganisha watu. Alafu tunatoka hapo tunaenda kutabiri kule kwenye chumba cha mtu, tukisharudia tena ile ile tabia tena. Yani lakini watu hawaoni mabadiliko, hawamuoni Mungu ndani yetu, bali ni tabia chafu ambazo wanazo, hizi tabia ambazo nimetaja hapo. Hii like ya kwanza, like kuona na like kuona msichana ambaye alikuwa kutoka kwa chumba cha maombi, huyo ndo wa kwanza kumiziki, yeye ndo wa kwanza. Yani like kwa hizi sherehe za masombe, yeye ndo wa kwanza, yani hakuna katika kiuno kule. Bwana Yesu aturumie. Uchosanga ale muombaji. Alense, yani like yani ni msichana muombaji anakatika kiuno huko. Baadaye tena kwa tena akiye kuvala tena kanzu. Bwana Yesu aturumie sana. So wasichana wenzangu, tukishayaona hayo yote, mimi niko hivi, yani tabia zangu hazimpendezi Mungu. Niko mtu ambaye niko wa kwanza kukimbilia vitu vya vimpendezi Mungu. Niko wa kwanza kukimbilia vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Ulimi wangu uko unatoa maneno machafu. Yani like niko mtu ambaye niko na wazee wengine watu vibaya kuliko sisi kujitambua. Tunapojitambua tuko hivyo, ni yale sisi kujinyenyekeza mbele za Mungu. Mungu tutengeneze. Inawezekanaje ukuwe unanitumikisha na mimi tabia zangu hazikupendezi we, mimi sikufanani. Nataka Mungu unitengeneze ili nikufanane, unifinyange, nifanye like yani unifanye kuwa chombo kipya. Yaani naambia Mungu akutengeneze, lakini si hatuna hapo. Ndugu zangu katika Kristo, haya ndio maombi mazuri ambayo like inatubidi tumombe Mungu. Na kisha kwa mtu ambaye unamwomba Mungu eti akutengeneze kweli, watu watamuona Mungu katika tabia yako, walisema eti kweli ule binti kweli hakuna Mungu. Hata kama tuko namsema vibaya, kweli hakuna Mungu, kwa sababu walimshuhudia Mungu katika tabia zako. So mabinti wenzangu, mabinti, tujinyenyekeze mbele za Mungu, tumsihi Mungu sana atutengeneze. Acha kwanza kulilia kwanza, like acha kwanza kulilia kwanza makarama za rohoni, kutabiri, vite vyote kando, nyenyekea kwanza mbele za Mungu, mwambie Mungu nitengeneze. Na Mungu pia atakutengeneza pale ambapo utakubali kunyenyekea, lakini pale ambapo utakapokubali Mungu, mimi leo nakubali kunyenyekea mbele zako ili unitengeneze. Mungu pia atakutengeneza atakapokuona wewe unanyenyekea mbele zake. Na Mungu awabariki.